Airport tofauti na stendi za mabasi, kuna kitu wanaita magate kwa ajili ya abiria kuondoka. Kwa hiyo kwa wakati mmoja mageti 8 yanaweza kuwa yanapakia abiria kwa wakati mmoja, yale ambayo yanaunganika kabisa, yani ndege inasogea mpaka kwenye gate pale, abiria wanapita. I'm not sure kama Dar es Salaam how many gates are in Dar es Salaam? You're not sure. Lakini nadhani 5. Kwa hiyo huu uwanja actually ni mkubwa kwa maana ya uwezo wa kuattend ndege abiria wengi kwa mara moja. Ndege 8 zinaweza kupakia kwa mara moja. Nafikiri Arusha ni gate moja tu. Wala hawana hiyo gate. Kwa hiyo bila kwenda kwenye ushindani na Kilimanjaro na nini, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea hapa kitu cha maana sana.
Sijui kama nilikuwa ninasikia vizuri, lakini ni kama mradi umefikia asilimia 11, 11.7, sio? Lakini muda wa mradi umefikia asilimia 25, sijui 25. Sasa sio kama tuko nyuma kidogo ya mradi.
Ili amelielezea mkuu, kwa maana sasa hivi physical progress inaonekana ndogo kwa maana ya 11, lakini kwa jinsi ya mipango yetu ni kama uko side to side, yani uko pamoja, kwa sababu kazi zinazofanyika sasa hivi ni hizi za kutumia earthworks fill ambazo gharama yake kimsingi kwenye mkataba ni kidogo, kwa sababu wakati tunapima progress tunaangalia value of money na kinachofanyika huku. Kwa hiyo hii inayofanyika sasa hivi ya value of money, kwa sababu issue ya hii kifusi gharama yake ni ndogo na inachukua muda mrefu, lakini atakapokuja kufika kwenye ile level ya lami na layer zile za juu, gharama yake ni kubwa na zinafanyika kwa kipindi kifupi, kwa sababu lami unaweza ukakuta kwa siku kafanya hata kilomita 1. Nakumbuka hapa tuna kilomita 3.6. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi ya siku labda siku 10 inabeba value ya asilimia 40 ya, I mean, contract money, yani ile value ya hela. Ukicompare value ya hela unaona kama tuko chini, lakini kwa mipango yetu sasa hivi tuko sambamba, kwa maana mkandarasi hayuko nyuma ya progress ya kazi.
Yeah, just to explain more.
Mimi nataka tu mniassure kuwa mnafikiri mtamaliza kwa muda, kiacha pesa, lakini mimi kwangu pia time ya kumaliza mradi ni jambo la muhimu sana.
Yeah. I want to be assured that the project will be completed on time as per contract
Of course, even we are working to complete the project
before the
You know, we talk with people, we promise them that about 24 at the end, the
before.
end of December.
airport will be ready, so we want to be assured from you.
I think that the direction to make the airport at least operational by December 2024 was loud during the inauguration. So I think the contractor and the consultant are gearing accordingly. So now we are aligned to finish by at least provisionally. I mean, we call it substantial completion. Even though everything is not tested and completed, but it will be ready at least to receive aircraft to land. Actually, as per our schedule, by December 2024, it will reach around 97% of the project. So only because we do have like airfield ground lights, the AGL that we said, those ones needs testing and commissioning. They even wait the buildings of ATC Tower because that needs interface with the building. The building started a bit late. Except those ones, the other will be ready to operate. So we are going direct, I mean, accordingly.
Kwa kweli tungetamani kusiwe na huo mwingiliano. Mnajua hapa tulivyo, serikali ipoingia gharama kubwa kwanza kufanya compensation, na angalau tunajua ule migogoro imemalizika. Sasa tusiruhusu migogoro mingine kuingia. Lakini wenzetu pia wasimamizi wa viwanja vya ndege tuwafuatilie ili watupe taarifa hizo mapema, kwa sababu wananchi wanaendelea na kuendeleza miji yao. Kwa hiyo ni vyema tukajua mapema ili tuwape maelekezo sahihi ambayo anatakiwa yafuate. Sio mtu ameshajenga na unakuja kumwambia sasa hapa umeenda mno, umefanya nini. Kwa hiyo ni vizuri tuifuatilie na hiyo taarifa ije kwa wakati. Lakini kipekee kabisa nimshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo ametuwekea mradi huu mkubwa katika mkoa wa Dodoma. Sisi kazi zetu ni hizi tunazozifanya. Maadamu yeye ameshatoa fedha, kazi zetu ni kuhakikisha miradi hii inaenda kwa wakati na kwa ubora uliokusudiwa. Na kama ambavyo tumesikia wako sasa hivi asilimia 11.5, spidi ambayo inaonekana inaendana kidogo na mahitaji, japokuwa tumewataka waongeze spidi Zaidi, ili mradi huu kama ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza siku akiweka jiwe ya msingi uweze kuisha kabla ya muda uliokuwa umepangwa, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Dodoma wageni wanaokuja wengi wanatoka hata nje za nchi, lakini lazima watue mikoa mingine aidha Arusha au Dar es Salaam ndio waje Dodoma. Kwa hiyo wengi wangetamani sana kuanza kuutumia uwanja huu utakapoisha, na sisi tumekuwa tukitaka sana mataifa, balozi na watu wengine wahamie, lakini wengi moja ya sababu yao ni uwepo wa uwanja wa ndege wa kimataifa.
Dodoma, Dodoma. Jamani, njaa inauma nini? Dodoma.
Fahari ya Watanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tukushukuru sana kwa kupata wasaa wa kutembelea miradi hii mkakati miwili kwenye makao makuu ya nchi, mradi ule wa MSALATO International Airport na mradi wa barabara ya pete ya mzunguko. Na tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi observation ambazo ulikuwa ukizisema moja kwa moja tukiwa site, na kwamba mimi niungane na wewe pengine na kutangulia kusema kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kutoa fedha za kutekeleza miradi hii miwili mkakati kwenye jiji letu. Tumepata maelezo ya client kwa maana ya TANROADS, lakini pia mshauri pamoja na mkandarasi. Hakuna mkwamo kwenye fedha. Mkandarasi hawa hawajasema changamoto yoyote, ni sisi tunaodai kazi. Sasa hili ukizingatia jiografia ya Dodoma na kipindi hichi cha mvua, hakuna kazi iliyosimama. Tunafarijika sana sisi kwenye upande wa serikali na tunapongeza kwa hili. Lakini la pili, overall progress ya kazi ni kama iko vizuri kwa lot 1, to be specific, kama iko vizuri. Actually wako mbele kwa asilimia 1 nukta kadhaa hivi za muda ambao za kazi ambayo ilitakiwa waifanye. Lakini kwa hii lot 2 ni kama wako nyuma kwa 3%, na faraja ni kwamba tayari wamechukua hatua za kurekebisha hiyo kwa kufanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo pengine tuhimize tu kwenye hilo la keep pace na muda wa mradi ili kusudi kazi ikamilike ikiwezekana kabla ya wakati. Mimi maoni yangu tu matatu kwa haraka. La kwanza ni vema kwenye miradi hii ya sehemu ya faida wanayorudisha kwa jamii, hususan kwenye sehemu ya visima, wakivichimba kwa tahadhari ya majanga ya moto kwenye wilaya yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wastani tuna matukio yasiyopungua 5 ya miito ya maokozi kwa kila mwezi kwenye wilaya. Kwa hiyo kwa maeneo ya pembezoni kama haya, kuliko gari lije alafu maji yamekwisha, alafu hakuna maji, alafu kuna kisima na pana tenki, pengine ni vema kukawa na kawaomba tu wakaongezea component ya fire hydrant ili gari ikifika ni kuunganisha tu pale, tayari tunafanya huduma za maokozi kwenye tahadhari ya moto. Ni barabara kisasa, miji itakuwa kutokana na uwekezaji huu unaofanywa na serikali, ita attract eneo la Bihawana na maeneo mengine kukua kwa kasi sana. Kwa hiyo kujihami na changamoto za maokozi ya moto na kadhalika, ningeshauri hilo la kwanza likazingatiwa. Lakini la pili, ningeendelea kusisitiza swala la ubora na udhibiti wa ubora, tusidanganywe na tusiibiwe.
Kwa majina anaitwa Inspector Deogratius Peter Inanu, ni afisa operation wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma. Katika ziara hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama tumetembelea huu mradi wa uwanja wa ndege wa Msalato. Lakini moja ya jukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuweza kuangalia usalama kiujumla, usalama kwa ujumla katika uwanja wetu mkubwa wa Msalato. Moja ya provision ni kuweza kupata ile michoro kutokana na ujenzi ambao haya majenzi yanayoendelea katika viwanja vya Msalato, kuweza kupata ile michoro. Na tunaangalia consideration nyingi sana. Kwa mfano issue ya airspace. Sasa unakuta baadhi ya viwanja vingine vimetokea, watu wanajenga majengo ambayo yanakuwa marefu yanazidi hata nani ya control tower. Kwa hiyo inakuwa inampa shida control tower, hata ndege kuweza kushuka au kuweza kuondoka inakuwa shida. Kwa hiyo ni consideration ya vitu vingi sana. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuna vitu vingi sana kuweza kushauri katika majenzi hayo, katika hivyo viwanja vya ndege. Kwa hiyo issue ya airspace ningependa sana tupate consideration, kwa sababu mpaka sasa katika uwanja wetu huu wa sasa wa Dodoma huu ambao sasa hivi una exist, kuna shida pale, kuna utata ulitokea baina ya mamlaka ya viwanja vya ndege na wale wamiliki wa hoteli. Ukija kuona ile hoteli imepanda juu. Kwa hiyo ndio umeona kabisa sasa hivi wamesigana. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tungependa tushauri mapema. Kwa sababu jiji, mkurugenzi wa jiji yeye ndo anapanga Anapanga makazi ya mamlaka ya jiji. Kwa hiyo consideration hii lazima iangalie kuhusu airspace ili hata mbeleni isije katokea uwanja umekamilika na umeshaanza kazi, then tunakutana na changamoto kama hizo, ili serikali iweze kulipa watu fidia au kufanya hizo compensation ambazo ni unnecessary cost. Kwa hiyo wazo langu ni hilo, kwa sababu kwa uzuri vile vile niko katika technical committee, tutaendelea kuwashauri wataalamu mbalimbali na hata TANROADS kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji, maana yake yeye ndo anapanga ili jiji na matumizi sahihi.